Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Tunakutakia heri ya mwaka mpya. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Ukraini ni chombo tu kilicho mikononi mwa nchi za Magharibi ambacho kinatumiwa kupigana na Urusi. Rais Putin ameyasema hayo katika hospitali ya kijeshi huko Moscow ambapo alikutana na wanajeshi waliojeruhiwa wakati wa mzozo wa Ukraine. Alipoulizwa juu ya uungwaji mkono wa kudumu wa Magharibi kwa Kiev, Rais Putin amesema wanasiasa wa nchi za Magharibi walikuwa na uadui wa kweli na Urusi badala ya Ukraine yenyewe. Suala si kwamba wanamsaidia adui yetu, bali ni adui zetu, wanatatua matatizo yao wenyewe kwa mikono ya Ukraine, Putin alisema. Mzozo kati ya Moscow na Kiev ulishadadiwa na nchi za Magharibi ambao wanataka kuishinda Urusi, alisema rais huyo. Hata hivyo, nchi za Magharibi kwa pamoja hazijaweza kufikia malengo yake, huku kushindwa kwao kukiwa tayari kunaonyesha mabadiliko ya matamshi yake kuhusu mzozo huo. Wale ambao jana walikuwa wakizungumza haja ya kuiangamiza Urusi sasa wanatafuta maneno ya jinsi ya kumaliza mzozo huu kwa haraka. Sisi pia tunataka kumaliza mzozo haraka iwezekanavyo, lakini kwa masharti yetu tu. Hatuna hamu ya kupigana milele, lakini hatutaacha nafasi zetu pia, Rais Putin alisema na kuongeza. Licha ya ukweli kwamba tangu zamani nchi za Magharibi zimekuwa na lengo la kukabiliana na Urusi, na kama tunavyoona sasa kwenye uwanja wa vita, wanapunguza polepole ugavi wa silaha. Hali kwenye uwanja wa vita imebadilika, na haya yanafanyika licha ya kwamba nchi za Magharibi zinaitwa zilizostaarabika yakipigana dhidi yetu. Na kwingineko ni kuwa msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema Tel Aviv itaendelea na vita huko Gaza katika kipindi chote cha mwaka 2024. Malengo ya vita yanahitaji mapigano ya muda mrefu, nasi tumejitayarisha ipasavyo, Hagari alisema na kuongeza kuwa Israel itarudisha nyumbani vikosi vitano vya akiba kutoka vitani ili kuleta unafuu katika uchumi wa Israel na kulipa nafasi jeshi kupata nguvu kwa operesheni za mbeleni. Kauli za Hagari zinakuja wakati ambapo waziri mkuu wa Israeli Bibi Netanyahu akionya kwamba miezi mingi zaidi ya mapigano iko mbele ya Israel. Serikali ya Bibi Netanyahu imekataa kabisa matakwa ya kimataifa kusitisha vita huko Gaza, wakati huu ambapo Wapalestina takriban 21,000 wakiripotiwa kupoteza maisha. Hiyo Jumapili, waziri wa fedha wa Israel alipendekeza serikali kuwatoa kabisa Wapalestina huko Gaza na makazi ya Wayahudi yaanze kujengwa mara moja. Na wakati hayo akijiri, gazeti la The Times limeripoti kuwa Uingereza inajiandaa kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo wa Houthi wa Yemen kujibu wimbi la mashambulizi ya meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu. Kwa mujibu wa gazeti hilo, nchi nyingine za Ulaya zitashiriki katika operesheni hiyo. London na Washington zimeonya Wahuthi kukoma kushambulia meli, la sivyo watakabiliwa kijeshi na nchi za Magharibi. Wanamgambo wa Houthi ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya Yemen wamekuwa wakishambulia meli zinazoenda Israel kama sehemu ya kuungana na Hamas dhidi ya Israel. Mwisho wa Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili kupata zaidi taarifa zetu.